Swala la mkataba wa kwanza wa Morrison mpaka akaja akashinda kesi nani, kulikuwa kuna
Mimi kwa kweli mimi nitakwambia Edo, hakukuwa kuna kosa upande wetu, isipokuwa kulikuwa kuna mazingira yaliokuwa yameandaliwa. Hii story itakuwa ndefu sana, tutaieleza siku nyingine huko tukipata nafasi. Mchezaji Bernard Morrison alisign mkataba wetu kwa macho yangu mimi namuona. Kwa macho yangu ofisini kwangu wa miaka miwili.
Kwa miaka miwili.
Lakini kama mkikumbuka kulikuwa kuna mwendelezo. Akaja akatuma voice note ya kwamba kuna watu walikuwa wanamhitaji na walishampa pesa. Kitendo cha yeye kusign pale akaonekana kwamba sasa anatakiwa arudishe zile dola 10,000. Yaani story ni ndefu. Na baada ya hapo wale watu walivyombana wakamwambia bwana sasa twende nenda kwenye hizi hatua ambazo sitapenda kuzitaja hapa na sisi tutakuwa nyuma yako. Kiukweli na Bernard Morrison siku anaweza akafanya unajua testimony, si unajua?
Akaamua kuzungumza ukweli.
Si ndivyo? Siku moja baada ya kumaliza career yake labda atujibu hili swali, alisign mkataba au hakusign? Hiyo inaweza kawa ni story nzuri. Tuiweke kwa ajili ya miaka ijayo.
Yes.
Sports Arena.